Habari yako kipenzi changu, vipi, unaendeleaje? Najua kwamba huwezi kuwa sawa na naitambua kwamba mimi ndio chanzo cha wewe kutokuwa sawa, lakini naomba uelewe kwamba mimi nimeshatambua ukweli wote na nimeona kwamba hauna kosa katika hili. Ndiyo, na kikubwa zaidi nikuombe tu msamaha kwa vitendo nilivyokuwa nakufanyia, kwa sababu najua tu kwamba ulikuwa unajisikia vibaya sana, na mimi nilifanya yale yote ni kwa sababu tu nakupenda Nice. Ndiyo, na zile taarifa zilinishtua sana sana, yani mpaka nikahisi kwamba nakwenda kupata maumivu kwa mara ya pili, lakini kumbe ulikuwa sahihi. Sasa hivi ndio nimetambua kwamba ulikuwa uniongopei. Ndiyo, na nimekupigia hii simu nikwambie kwamba naomba tu unisamehe kwa yale yote ambayo nilikuwa nakufanyia, kutokupokea simu zako, kukufungia mlango. Najua kwamba nilikuwa nakukera sana, lakini naomba unisamehe tu, ni mapenzi tu yalikuwa yananiendesha.
Afande Rufuta.
Naam afande.
Nilimwacha Shemu akiwa mjamzito. Kwa hiyo unataka kuniambia mpaka leo bado tu?
Bado, lakini tupo kwenye maandalizi ya mwisho mwisho. Kwa hiyo hivi karibuni Nice atakuwa tayari. Kwa hiyo nitakupa taarifa. Kwa hiyo akisha nani tu nitakupa taarifa. Kwa hiyo hamna, hatusijali kabisa kuhusiana na hilo.
Au hutaki niwe baba mdogo, maana afande wewe?
Hamna. Utaitwa tu, ni siku si nyingi. Kwa hiyo hatusijali.
Lakini leo katika upelelezi wangu na uchunguzi kuna kitu nimefanikiwa kugundua.
Kitu gani hicho?
Mitaa ya kule chini kule mabondeni bondeni hivi nimeona kuna viashiria kwamba pale ile ni genge la wahuni.
Taarifa njema. Naona sasa na kazi yetu inaenda kuwa nyepesi.
Na kuanzia leo na siku zijazo tuanze kupatembelea pale chini kila siku.
Sawa.
Na hizi pale ndio tutakapoanzia.
Sipingani na wewe afande, najua nakujua vizuri unaga kazi mbovu, kwa hiyo tutaanzia pale pale.
Okay, sawa, lakini naomba uniahidi kitu kimoja au uniambie kitu kimoja tu kwamba umenisamehe au maana sipo poa kabisa. Kweli? Mi nashukuru sana kipenzi changu, nakushukuru sana, na ndio maana siachi kukupenda, sijawahi acha kukupenda na nitazidi kukupenda daima na daima. Ndio, kwani sasa hivi uko wapi? Haupo? Haupo nyumbani? Sijakuelewa hapo. Upo wapi kwani? Uko kwa rafiki yako au? Kenya? Kenya, umerudi Kenya kufanya nini tena kipenzi, wakati uliniambia kwamba umeshamaliza masomo yako? Basi sawa, kama umeenda kuchukua cheti na utakaa kwa wiki moja tu, sawa, mi nitajitahidi kuvumilia, nitajikaza, nitakusubiria. Oh, Sia. Vipi za siku nyingi?
Ni nzuri tu, hofu kwako.
Mi namshukuru Mungu kwa sababu mambo yangu mimi yanaenda vizuri kabisa.
Naona kweli anaenda kama alivyopangwa. Maana siku hizi umekuwa adimu kweli. Kitu gani hicho kinakuweka wewe busy hivyo?
Amna, unajua siku hizi mambo yamekuwa mengi sana. Na sisi vijana wa kimaskini kama sisi tunakuwa na harakati nyingi nyingi ili mradi tu tuweze kupata chochote kitu. Ndio maana siku hizi nimekuwa busy busy sana sana. Lakini tumshukuru tu Mungu tumeonana. Kama hivi.
Ya, ni kweli. Hongera. Nikupe hongera kwa kupambana.
Asante.
Okay. Yaani naona toka nimekuja siku zile kuongelea habari za Tina, mpaka leo uko kimya, hata hujanitafuta. Au ni kwamba ushamsahau Tina kabisa?
Kwanza nikuulize. Kwani anaendeleaje Tina? Maana si unaishi naye nyumbani kwako?
Kuhusu maendeleo ya Tina, mimi sielewi. Na kwani ulikuwa hujui kama Tina kashaondoka nyumbani? Ni kitambo tu alishaondoka kaelekea kwa huko Mlandizi. Kwa mpaka sasa hivi sijui hata anaendeleaje, kwa sababu kila nikimcheki kwa simu hata hapatikani. Kwani na wewe hata hujawahi kumtafuta?
Mimi sijawahi kuwasiliana naye toka ile siku ameondoka nyumbani. Lakini kama mama kwenda kwao, mimi ni jambo la heri.
Hapo ni ukweli, lazima useme jambo la heri. Maana ulivyokuwa ukimchukia Tina wewe.
Hapana, unajua mimi sio kwamba nilikuwa namchukia sana Tina. Na labda tu nikwambie kitu kimoja, katika wanawake ambao nilikuwa nawapenda au katika wanawake ambao nimewahi kuwapenda kwenye maisha yangu, basi Tina ni namba moja. Lakini mambo aliyonifanyia Tina, nadhani unatambua kila kitu. Ndio akanifanya mimi nimzidi kumchukia, na mpaka sasa kinyongo bado hakijaisha, yani bado namchukia, yani hata siwezi nikamuelezea yani.
Anyway, sio mbaya. Tuache sana kuzungumzia habari za Tina. Nimefurahi tu kukuona. Sasa uache basi kuwa busy hivyo. Mpaka unamsahau rafiki yako kabisa kweli.
Sio hivyo bwana, lakini ngoja mimi nikuache, maana kuna mtu ananisubiri pale.
Haya, haina shida. Mwenyeacha ni wewe huko ninakwenda. Si unajua mjini hapo kuhangaika hangaika.
Haya basi, kwa heri.
Yeah, bye.
Oya mwanangu. Sasa sikia, naweza nikapata kitu kidogo hivi maana nina rosto kichizi yani huwezi amini yani.
Vitu hivyo sio vitu vyangu kabisa, kwa hiyo situmii.
Da. Sema sio mbaya. Basi tu naomba unicholeshe maeneo ambayo naweza nikapata huo mzigo.
Sina idea nayo madude kwa sababu situmii, kwa hiyo sijui vinapatikana wapi. Kama vipi mwanangu ajikatae tu.
Sema sawa mwanangu, umetisha sana.
Wa Makibuge, dogo mwizi anazingua, amefika mbali sana.
Oh mwanangu.
Yeni anafikiri kumsaliti bosi wetu.
Yaani kutoka kuiba pasi hadi anakuja kuiba maskani.
Dogo anafeli sana. Huyu dogo atakuja kutuuza na sisi tunapoelekea. Amefeli sana.
Sio kutuuza na sisi, yani huyu kama ametoka kuiba pasi anafikia hadi kumuibia bosi wetu mzigo wa 250,000 juu. Huyo kashatuuza. Yaani huyo kashatuuza. Alafu mimi naona hatujamchakaza vizuri ujue huyu dogo huyu.
Oa, mimi nakwambia tunapoelekea hapo mapema roho yake inatangulia huko.
Vipi, mmeshamshughulikia dogo mwizi?
Dogo tushamshughulikia tayari vibaya mno yani. Tumebakiza roho yake tu.
Yupo nyanga nyanga dogo, tumeshamshona, aeleweki mbele wala nyuma.
Basi mleteni nimuone. Umefanya nini sasa? Tulikuwa tunakuamini sana. Tulikuwa na mtu wa maana sana. Lakini nashangaa umefanya upuuzi kama huu. Halafu mbona umekuja juzi tu? Hauna hata miezi miwili. Wenzao akina Dito, akina Makbuga wana zaidi ya mwaka na hawajafanya upuuzi kama huu. Sasa nashangaa wewe ni siku mbili tatu hizi, wiki mbili, wiki ngapi hizi unaleta upuuzi kama huu? Unaiba mzigo? Nahisi hujitambui. Sasa hilo ni kama trailer tu, picha kamili inakuja. Ukirudia tena huu upuuzi, yajayo yanafurahisha. Halo boss.
Halo.
Halo.
Mambo vipi Mkunda?
Poa tu boss.
Sasa nataka nijue kwanza kuna kazi nilikupa juzi.
Ndio.
Sijui unakumbuka?
Hiyo kazi naikumbuka, ndio boss.
Vipi, ameshashughulikiwa dogo mwizi?
Dogo ameshughulikiwa ipasavyo, yuko nyanga nyanga. Haeleweki mbele wala nyuma.
Safi sana, safi sana. Kazi nzuri. Kazi nzuri sana.
Ndio.
Na kuna jambo moja, unamkumbuka yule kijana barobaro, mwembamba si mwembamba, yule maskini mmoja kwa anamsumbua shemeji yako?
Yule namkumbuka vizuri tu.
Sasa kuna kazi nataka ifanyike kwake sasa hivi, yani leo hii.
Ndio.
Yule kijana nataka jua lizame, yani namaanisha asilione giza siku ya leo.
Hii simu ilikuwa ya boss na ametoa maagizo kwamba yule kijana ambaye anasumbua utamu wake bosi kwamba tukamshughulikie, na akasema kwamba isipite siku ya leo, yaani inamaanisha kwamba asilione giza la leo. Akashughulikiwa mapema sana. Kwa hiyo hii kazi naomba niwachie nyie, maana hamjawahi kuniangusha hata siku moja. Na wakubali sana, mko vizuri. Kwa sina imani kama mtaniangusha.
Hilo limeisha. Hilo limeisha. Sasa hivi tunaenda kumaliza. Oya Dito, tuondokeni wanangu. Oya njoo nifungulie babu. Hilo limeisha hilo. Sasa hivi halioni giza huyo kijana. Nakuhakikishia.
Sikujali, lakini ipo siku utajua nini namaanisha. Najua unadhani ti labda sikupendi dali, ila kila kitu utajua na haya yote yatakwisha.